Kumekuwa na malalamiko mengi sana pindi mtu ukiwa unatumia earphones zako ama earpods zako, especially katika upande wa maumivu baada ya kuzitumia ndani ya muda mrefu. So kwa leo niko na mzigo mzima kutokea Oraimo ambao unatambulika kama Oraimo Open Pods. I'm so excited na hii sample yao ama hii product yao kufanyia review na kuona ama kujua ni jinsi gani inaweza kufanya kazi, japokuwa nishai test ndani ya muda wa wiki 2 na kujua how performance yake iko vipi, na leo ni siku yangu moja ya furaha kushare na nyinyi hichi kitu ambacho nime experience baada ya kuspend nao ndani ya wiki 2. So let's be together na kuona ni kitu gani kinachopatikana ndani ya hii product ya Oraimo Open Pods. Oraimo Open Pods inakuja katika simple package ambayo ina consist material ya box 100%. So hebu tuanze kuifanyia unbox na kuona ni kitu gani kinachopatikana ndani ya hili box. Cha kwanza utakutana na user manual ndani ya hii box. Cha pili utakutana na case yenyewe ambayo ndani yake inabeba hizo Open Pods pair mbili. Na cha tatu utakutana na package yake na contain kitu cha tatu ambacho ni hii Type C charger ambayo itatumika katika kuichaji hii case ambayo ndani yake ina contain hizi open pods zake mbili. Let's talk about designing ya hizi open pods kutokea Oraimo, ziko vipi na design yake iko vipi? Until now zinakuja katika rangi hii tu moja ambayo ina contain rangi ya blue dark pamoja na rangi yake ya pink tu mpaka nao ambao Oraimo umefanya official ya color ambayo zimeshakuwa released kutoka katika hii product yao. Vile vile zina contain ama zina consist silicone rubber material ambayo inawezesha kwamba kipindi utakapokuwa umeiweka katika masikio yako, masikio yako yasipate maumivu ya aina yoyote, as long kwamba hata ukikaa nao ndani ya masaa 10 ukiwa una play music. Vile vile inakuja na button yake ambayo inatumika kama multitask ama multitask mode ambayo utaweza kuchange mode mbalimbali katika hii button, ikiwa sambamba na mic kwa juu pamoja vile vile na hizi plate za magnetic ambazo zitasaidia kuwa attached ndani ya hii kesi yake kipindi utakapokuwa umeiweka ukitaka kuirecharge. Kesi yake inakuja ikiwa full plastic material ambayo ina consist type C charge ambayo utatumia kipindi ikiwa imesha charge na kuweza kuicharge. Vile vile ndani this time around Oraimo ametuletea case ambayo ndani yake ina reset button, kwamba umepea sehemu na then haifanyi kazi, unataka kuireset mode, so utabonyeza tu hii button na utaweza kuireset hizi open pods zako na kuweza kuzitumia tena. Vile vile na consist pin ambazo zinakuwa attached na hizi pods kipindi utakapokuwa umeziweka na kipindi zinapokuwa zinapata charging. But the main designing ya hii open pods zako ambazo kila mtu zitamwacha mdomo wazi kipindi atakapokuwa ameziona ni jinsi zilivyo. Na kwa nini zimeitwa open pads? Zimeitwa open pads kutokana na design yake ya jinsi zitakavyokuwa ziko placed ama jinsi zitakavyokuwa zimewekwa katika masikio, kwamba zenyewe hazitouch ama haziingii ndani kabisa ya sikio, bali zinaishia tu kwa juu na kuacha sikio likiwa wazi. So that means wakaipa jina la kwamba zinaitwa Oraimo Open Pads since kwamba design yake ya attach moja kwa moja sikio, bali ina attach tu katika layer ya juu ya sikio. Kuhusu connectivities ya hizi open pods kutokea Oraimo, zenyewe zina consist latest Bluetooth version ya 5.2 ambayo inahusisha connectivities yake mpaka umbali wa mita 2 ili kuwa connectivities pamoja ya hizi pods zako na kifaa ulichokuwa umeunganishia. But the more surprise this time around Oraimo wamekuja nao ni kufanya integration ya upande wa firmware ya hizi open pods zao pamoja na mambo mzima ya Google Play Service. That means kwamba for the first time utakapokuwa umenunua hii, haina haja ya kuanza kuingia kwenye simu yako na kuanza kusearch na kutaka kupair. Just utakifunua tu hiki case na yenyewe itakuwa automatic connected kwa kupitia pop up notification itakayotokea ndani ya simu yako ambayo uliokuwa umeiregister na Google account. So that means ita pop up and then wewe uta connect without kuingiza pini ama kufanya settings za katika Bluetooth mambo ya pairing. So just easy kwenye connectivities katika upande wa hizi earpods. Ina consist Bluetooth na vile vile ina consist ama unaweza kupair kwa urahisi kupitia Google accounts kupitia pop up notification itakao appear katika kifaa chako. Kuhusu vile vile upande wa connectivities, tukiendelea kwamba katika hizi pads zako zina consist button ya juu ambayo yenyewe ni multi mode function, kwamba unaweza ukapokelea simu hii button kipindi utakapokuwa umeconnect na simu yako na ukareceive call, unaweza ukapokelea, unaweza ukakatia simu yako, na vile vile uki Bump ama ukipress mara mbili inaweza ikakupa msaada wa Google ama Google Voice Assistance na ukaanza kufanya kile kitu unachokitaka. The good news katika upande wa compatibility ya hii Open Pods kutokea Oraimo, yenyewe inakuja na teknolojia ya IPX5 ambayo yenyewe inahusisha waterproof pamoja na sweat proof. That means kwamba ukiwa ni mtu wa gym, ukiwa katika hard working unafanya na then una sweat, amini kwamba hii pods zako hazitoweza kupata aina yoyote ama effect yoyote katika upande wa jasho, na hata ukiwa ni mtu wa kudive, wa kuogelea, haitoweza kuingiliwa na maji. Ina consist silicone rubber material ambayo ikikaa kwenye sikio ama ukipress kwenye sikio yenyewe hayawezi kukupa maumivu ya aina yoyote ambayo labda baada kuzivua, baada ya kumaliza kusikiliza utasikia maumivu katika upande wa sikio lako, ila hapana, kutokana kwamba hii rubber material iko very flexible kulingana na sikio size ya ukubwa wa sikio lako. So no worries katika maumivu baada ya kuwa umezitumia hata ndani ya kipindi cha masaa 10 mfululizo ya hizi pods zako. Kwa maana nyingine kwamba utaweza kukimbia nazo pasipokuwa kuanguka, unaweza ukainama nazo pasipo kuanguka, na hata kuweza kulala nazo pasipo kuanguka ama kutoka ndani ya sikio lako. Simu kwamba utaendelea kula mziki ukiwa upo kwenye activities yoyote ya kutembea, ya kukimbia, hata ya kurukaruka, zenyewe zitakuwa ziko still katika sikio lako. Still Oraimo wanatumia teknolojia ya heavy bass technology ambayo inaifanya hii pods zetu kuwa na sound quality nzuri. But this time pia wameongeza kitu kinaitwa 16 mm large dynamic range ambayo inasaidia ama kuipa nguvu mara mbili mpaka mara tatu kulinganisha na pods zao zilizopita katika upande wa voice ama audio quality. But kuna kitu kimoja inabidi tuongee kwamba endapo unataka kuenjoy zaidi good audio quality ya hizi pods zako, kwa upande wangu na suggest uwe ama umeweka sauti ya kati, usiweke sauti kuwa exceeded. Sawa, unaweza ukaweka sauti kuwa exceeded, maybe hautaki kuwa ama hutaki kumind business za watu wengine ama kelele za watu wengine pembeni, but unlike kwamba ukitaka kuwa more safe na audio quality ya hizi kitu, uweke mazingira ya audio volume yake ikiwa size ya kati, utaweza kuenjoy na pia kupata tahadhari ya mazingira yanayokuzunguka kwa kuweza kusikia sauti na vitu vingine. If you mind hivyo vitu, unaweza ukaweka sauti mpaka mwisho ukaenjoy good quality ya audio kutokea katika hizi open pods za Oraimo. Ya kuchukua mpaka masaa 10 tu kuisikiliza hizi pods zako na ukaenjoy non-stop music, na kila pods moja inakuja na betri lake, na kila betri katika hizi pods zina consist 75 mAh. That means hii ina consist 75 mAh na hii pia ina consist 75 mAh. Na kuzichaji mpaka kuwa full ndani ya kesi zinakuchukua masaa 2 tu, na pia utaweza kukaa nazo ama kuzitumia ndani ya masaa 10 non stop ukaplay music ama kufanyia activities zozote unazozitaka. Vile vile hii kesi ama wengine wanaweza kusema charging case, vile vile ina consist battery lenye maya ampere 750 ambalo lenyewe litakuchukua masaa 2 kulichaji kupitia cable yake ya type C na kuwa full, na that means utaweza kuzitumia kuchajia hizi open pods zako mara mbili mpaka mara tatu kipindi zikiwa zimekwisha full. Hizi bwana ni it's very cheap. Sijapata bado confirmation kutoka Oraimo kwamba zinauzwa zinapatikana kwa kiasi gani, but it's very cheap. So unaweza ukaingia katika official website yao na ukafanya pre-order yako na kuweza kuipata, ama kuwacheki Oraimo katika social networks zao na kuweza kujua jinsi gani unaweza kuzipata. But still kwangu mimi naona ni the best open pods katika 2023 mpaka sasa hivi, since kwamba wamezingatia ubora, vile vile wamezingatia usalama wa mtu ambaye anatumia kifaa cha earphones kwa kuepusha mambo kama ya ajali ama kuepusha vitu vingine vyovyote ambavyo ulipaswa kuvisikia kabla hiyo tahadhari, ulipaswa kuvisikia na kuchukua tahadhari kabla havijakutokea. That why wameamua kuunda hichi kitu ambacho kiko full transparent kwamba hazitoweza kuumiza eardrums zako kipindi unazozitumia. So it's very nice design kutoka Oraimo. Kwangu mimi naweza nikawapa asilimia 80 mpaka 85 kwa hii design walioitumia na kwa jinsi walivyowaza kuleta hizi open pods, unlike na ukiangalia open pods kutoka kampuni zingine mbalimbali. Vile vile quality yake iko very good, yani ninavyosema very good namaanisha kwamba iko very good na ipo quality base, na unasikia both, kama ukisikiliza music unasikia vitu vyote ambavyo vimepikwa ndani ya ile beat kwa very clear pasipokuwa na mashaka aina yoyote. Kingine kwamba is very affordable but still kwamba wanatupa kitu ambacho ndani yake kina teknolojia Ambao wanafanya more investment kama hiyo ya IPX5 ambayo yenyewe ni waterproof pamoja na sweat proof. So watu wa gym, watu wa kudive na vitu vingine wanaweza wakaitumia pasipokuwa na mashaka. So until next time when you see me, so usisahau kusubscribe na kushare na kucomment katika hii video yangu, and then unaweza ukaniachia maoni ama kitu chochote unachotaka kuniambia next review yangu nifanye kitu gani. So be blessed guy and santeni sana.